Halo. Ungenivumilia kidogo kama dakika 10 hivi. Ugonjwa mama umekaa nao miaka mingapi?
Mm.
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Miwili.
Haya bwana. Halo. Nzuri, nipe kama dakika 10 hivi.
Na anameza dawa zake vizuri.
Amezitumia vizuri.
Anazitumia vizuri sana.
Ana kipi cha kuambia wakati anazitumia?
Mm. Ne?
Ana kipi cha kuambia wakati anazitumia?
Kipimo cha viral load
Swali langu, ana kipi cha kuambia wakati anazitumia?
anatumia nini?
Wewe unasema anatumia dawa zake vizuri.
Vizuri eh.
Ndio nakuuliza ana kipi cha kuambia wakati dawa anazitumia vizuri? Yaani kuna kitu gani kaona, kuna kitu gani anashauri, kuna kitu gani hivi wakati anatumia dawa? Au sijaeleweka?
Eh, sijakuelewa.
Umenielewa?
Wewe umemwelewa?
Yaani ameongea amesemaje?
Yaani mimi nasemea kwa vidonge, sio kwa hizi dawa alizochukua hapa.
Mm. Mhm.
Ushanielewa eh? Kwa vidonge na ambavyo mimi nampa, anatumia vile vidonge vizuri, lakini mimi nimegundua anatumia vizuri kutokana na adherence yake kwamba kwa muda huu natakiwa kupima viral load.
Ah, okay.
Viral load yake iko vipi? Eh,
Ah, kwa hivyo load yake iko nzuri.
eh, mm,
Sasa na swali nikuulize kidogo.
mm,
Viral load ikisema 0,
mm,
PCR ikasema haina kitu,
mm,
vipimo hivi vikasema hakuna kitu, anatakiwa apime kipimo gani ambacho kitaonyesha kwa ni positive au ni?
mm. PCR yeye ndo funga kazi.
Ikisema hakuna kitu.
Hakuna, na PCR ndo tunaotumia kupimia watoto wadogo wachanga.
Swali langu hujaelewa. Nasema hivi, swali langu ni hivi.
Mm, mm,
Kapima PCR hamna kitu, kapima viral load hamna kitu, akapima hivi hamna kitu.
mm, mm, mm.
Je, anatakiwa kupima kipimo gani kingine ambacho kita
Sijui zaidi hapo.
zaidi hapo hujui?
Mm. Ila anachojua kwamba PCR ndo iko, kwa sababu ukipima viral load atakwambia target not detected, you mean kwamba pale ni zero, hawaoni. Lakini ukija kupima kwenye hivi unakuta ni positive. Viral load target not detected, ina maana hawajaona kirusi hata hiki kimoja.
Hata kimoja.
Lakini unapokuja kupima kwenye hizi reagent unakuta positive. Unaelewa eh? Eh, sasa utakapopima kwa hii sasa, ameanza kunywa hii ukakuta hamna kitu, hiyo ni shughuli nzuri.
Sijui nimeeleweka.
Umeeleweka. Ila mimi ndio hujanielewa. Ah, umesema hujui. Yeah, okay. Sema nini?
Mpaka leo umekunywa dawa siku ngapi? 9. Ulikuja hapa Jumatatu.
Tulikuja Alhamisi. Tulikuja Alhamisi.
Alhamisi. Alhamisi. Leo siku ngapi?
Leo kwani lini? Leo lini? Leo Jumatano.
Jumatano.
Kesho ni wiki ya pili.
Leo siku ya ngapi?
Leo si nikaja Alhamisi, nikaanza Ijumaa.
Ukaanza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndio ilikuwa yatuje tukashindwa.
Jumatatu. Jumanne. Eh.
Leo Jumatano, leo siku ya 6.
Ndio siku ya 6.
Alafu hizi tarehe unajua inabidi uandike mahali. Ilianza tarehe ngapi? Oh. Hii nyumba ya National Housing.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini? Hizi apartment tu watu wanajenga manyumba yao, watu wanapangisha.
Nani yake ni kubwa yani. Yaani room zake zinajitosheleza.
Zinajitosheleza. Lakini basi ni vyumba vya biashara, sio kama chumba ni kidogo sana. Ni sehemu
At least sio choka.
at least.
Lakini hapo pakubwa. Pakubwa. Alafu umejitahidi sana, biashara yako imekuwa ya kisasa.
Ya kwangu kisasa kivipi?
Mazingira.
Ya mazingira.
Yaani service unayoitoa na mazingira ambayo unafanyia kazi. Mazingira ambayo yanakuheshimisha.
Ah.
Sasa kwambia ya pale bwana ana dawa anatoa dawa, lakini ukaenda sasa mazingira yanatisha.
PCR mnapima shilingi ngapi?
PCR labda niongee na rafiki zangu wa maabara. PCR. Tukiongea naye leo tunaweza tukafanya biashara nzuri.
Kwa sababu mimi sasa hivi nitampa siku 20. Tutapima baada ya siku 20. Ikitokea hivi tutamshauri apime PCR na viral load. Ikiwa negative basi kazi nitakuwa nimemaliza. Kwa leo mimi nasema huyu mtu ni negative kwa uwezo wangu, kwa jinsi kwa mtazamo wangu mimi, kwa vipimo nilivyompima ni negative.
Ime? Hebu nione dadi. Naweza kuona?
Sogea uone, hiyo ni kwa 25.
Hey my God. Hebu sogeza hapa. Hiyo taa yako. Nake Tomaso. Eh my God. Shoga yangu. Angalia shoga yangu.
Wala sitaki hata kuangalia.
Atalia.
Siwezi.
Atalia.